Niliona kuna nyimbo zako ambazo zimetengenezwa na huyu producer maarufu sana wa WCB anaitwa Lizer Classic.
Yeah, Liza.
Ziliachiwa kipindi alikuwa haja kwenda Tanzania wala ulikwenda WCB kutengeneza hizo nyimbo?
Oh, Liza ni producer ambaye tumezoeana muda mrefu kwa sababu ni producer ambaye katika traject yake ya kufanya producer alipita Burundi, akafanya kazi nyingi, pia
Kule South Africa.
akapata kujulikana na alipofika Burundi sisi ndo tulimpokea kwa sababu ni Mtanzania ambaye alikuja Burundi akafanya kazi zake pale muda mwingi, tuliishi naye vizuri. Kwa hiyo kuna nyimbo zangu ambazo ni za muda fulani za zamani ambazo alizifanya yuko Burundi. Ya, tulifanya yuko Burundi. Ila kuna nyimbo zangu hizi mpya Maidodo, Sina Lawama, ni nyimbo ambazo nimerekodia WCB Wasafi Record kwenye studio ambayo anatumikia saizi Lizer Classic. Yani nilikwenda kule kwa sababu ya kupata production nzuri, nikafanyia kazi, kitu kikaenda hewani.
Bahati ya Lizer kwenda WCB ina mchango wote kuhusu kuna nguvu nyingi kwa sababu mna mtu ambaye anawasimamia kule.
Ya, hiyo imenifanya kwanza kama mimi binafsi, kwa sababu unajua mziki ni feelings. Unaweza ukafanya mziki au kama huna feelings mziki unakuwa hauwezi ukawa jinsi unavyotaka wewe. Sasa hiyo imefanya kwa sababu unajua nchi zingine waga wageni sometimes wanakuona sijui mgeni huku vipi, wanakuwa wakuchukulia kama fresh sawa sawa kama mwenye nchi. Ila mimi nilifurahia sana kuona na producer ambaye ni producer wangu mimi fanya naye kazi toka muda mrefu, na ndo amekwenda Tanzania akaenda kuchukua chati za hiti. Ushaona? Ni kitu kilinifurahisha sana. Kwa hiyo mimi nakuwa nikifika pale nakuwa sisumbuki tena kuhangaika kutafuta producer ambaye ni mkali, na yule producer ambaye ni wa kwangu mimi tumezoeana muda mrefu ndo anachukua chati za hiti.
Yeah. Yeah.
Imenisaidia sana, na pia hata kwa wasanii wa Burundi, Rwanda, kwa sababu yeye ni mtu ambaye hata Rwanda pia alipita. Alipita kikazi, ila tu hajatengeneza hiti sana, ila alikuja Rwanda hapa, alikuja alikuja alifanya kazi fulani ni hajaikaa sana, akafanya naenda Burundi.
Yeah.
Sasa kwa hiyo kwa wasanii wa Burundi, Rwanda, ana kitu fulani, ana feelings nao. Yupo WCB lakini akisikia mtu kutoka Burundi, kutoka Rwanda, anaona kama amekuja ndugu yake. Ushaona? Anaona kama ni wa ndugu zake, sisi wote ni wa ndugu zake, kwa sababu ni fasi kwa ambapo alipaishi sana. Ya, inatusaidia sana.
Yeah. Basi kama Kebby, unaona ndoto zako unajiona wapi sijui kwenye miaka 5 ifuatayo?
Phil Peter. Nakubali, swali nzuri. So mimi kawaida yangu mimi hata nyumbani wananijua mimi ni mtu wa kupush, ni mtu wa kupush, sio mtu wa kulala, yani sio mtu wa kulala, na push kitu changu nikiende mbali ndio nakuwa nafurahi. Sasa mimi nataka mziki wetu kuanzia Burundi, Rwanda, tunachangia lugha tu kama watu wa moja, tuutoe mziki wetu hapa, kesho tuupeleke hapa. Kama jinsi wale Watanzania walivyofanya siku hizi, tuongee ukweli, wamepiga hatua kutokana na nguvu zao. Na sisi tutoe mziki wetu Rwanda, Burundi, tuutoe kwa ili sehemu ambayo panakuwa sehemu kama pamejifunga yani. Po kama vile barriere yani, Wanyarwanda na Burundi hatuvuki, inabidi tuvuke sasa. Tuingie na sisi kwenye ule ulimwengu wa Nigeria, wa South Africa. Ndio nachokitaka mimi katika miaka inayokuja. Kesho kesho kutwa.
Yeah. Naweza kukuuliza Burundi, muda fulani hivi mlikuwa mnapita wakati mgumu sana wa vita nini na nini. Yale mambo hayakurudisha mziki wenu nyuma?
Yale kwa upande mmoja yanaweza kuwa amerudisha kutokana na ma budget nini zilikuwa zimecheza. Na mziki bila budget unajua huwezi kufanya mziki.
Yeah.
Ila kwa kipande kingine ilisaidia fulani. Kama mimi vyangu ilinisaidia kwa sababu mimi mziki nimepata experience kubwa niko nje. Na ukiwa nje unapata experience kubwa. Haitoshi, na kuna wasanii wengine kipindi hicho hicho walisafiri wakaenda kupata experience nyingine. Hivyo wamerudi, kila mtu alikuja iko na nguvu mpya. Alikuja na nguvu mpya. Imesaidia kitu fulani na kingine kiasi fulani imevuruga kidogo, lakini kama watu bado ni wazima na wanataka kufanya kitu, huwezi kuhesabu kilichopita. Unaangalia unapokwenda na tutafanya kazi na vitu vitakuwa vizuri.
Sasa hivi unakaa wapi? Umerudi Burundi?
Ya, mimi na kama miezi miwili niko Bujumbura. Nilivyotoka Tanzania nikaja nikaachia video yangu mpya kwa sababu sikutaka kuiachia kama mtu wa Tanzania. Nikaja nikaiachia Burundi, nikailaunch vizuri, ikaenda hewani, watu wakaiona. Sana miezi kama miwili mitatu niko Burundi na nafikiria kwenda Tanzania kufanya kazi, sio kwenda kuikaa tena sana, kwa sababu sije nikazorote nikaonekana kama Mtanzania na mimi ni Mrundi. Ashaona. Kawaida Tanzania na kufanya kazi live, kwa sasa hivi naishi Burundi, Bujumbura.
Okay.
Yeah.
Unataka watu wakuchukulie kama Mrundi.
Yeah, kwa sababu mimi ni Mrundi.
Mbona uongei sana Kirundi?
Unajua?
Ni experience nimefanya, kwa sababu naangalia mimi najua kwamba nikifanya interview na Phil Peter, Phil Peter ni international kwa sababu watu wengi wanamfuata. Na kwenye kitu international ukitumia kilugha sana inakuwa ni inafanya watu fulani wasifati, wasimsuivre Phil Peter.
Yeah.
Na mimi najua Phil Peter, najua ni international, niko sure, je suis sûr.
No.
Phil Peter ni international. Nataka na Watanzania wakiingia wasome, wafikirie, waelewe Kebby anaongea nini hapa, Wakenya waelewe Kebby anaongea nini. Ndio ninachokitaka mimi. Ndio maana sipendi kuongea kilugha sana.
Vipi mipango, unapanga nini? Video yako mpya umeacha, kitu gani kinafuata hivi?
Kazi nzuri zipo. Kazi nzuri zipo, nimepata bahati. Kwangu nazungumzia kama ni bahati, nimepata chance. Nimezunguka na Promo Africa, tumekwenda Uganda, tumekuja Rwanda, tumekutana na wasanii ambao ni wengi tena wazuri ambao nilikuwa sijawahi kukutana nao. Nimekutana na kina Michael Rossi, wamenikutanisha na Voltage Music, Bruce Melody pia. Ni wasanii ambao mimi nilikuwa nawaelewa ila nilikuwa sijakutana nao. Sasa hivi nimekutana nao, nashukuru Mungu na naona kama tunaweza tukafanya kitu kikubwa kwa sababu tushakutana, lazima watu wajiandae kukutana kuona kitu kikubwa tena kizuri.
Yeah.
Yeah.
Nishaona kwamba wewe mtu karibu wa WCB sana, unakwenda kule unafanya muziki na producer wako Lizer Classic, unarudi. Hakuna mpango wote wa kufanya kolabo na msanii yoyote wa WCB? Wala sio kitu rahisi sana.
Mipango iko. Mipango iko, ila kila kitu kinakwenda na wakati wake, si unajua. Alafu hilo swala lazima nazungumzia la kuhusu mipango ya kufanya kazi sijui na WCB, hilo linaweza likaongelea sana management, kwa sababu mimi na management na kwa siwezi nikaongea vitu vingi sana kwa sababu mimi sipangi vile vitu vyote. Mimi napangiwa fanya hichi na nafanya. Hilo ni swala la management, ila mipango iko kwa sababu ndio lengo kuchukua muziki wetu Burundi na tupeleke East Africa na wenyewe wauelewe.
Yeah.
Ya, na najua soon tu watauelewa.
Watauelewa. Hujajaribu kuongea na msanii yoyote kutoka kule WCB?
Kuongea kama story nini au kikazi, kwa sababu ukisema story wale wote mimi pale nimeishi nao.
Kuongea sio story, kikazi tu, maongezi ya business tu.
Ya kibusiness mipango iko. Ya mipango iko, tuweke undercover kwa sababu ndo utamu wa muziki.
Muda si mrefu tunaweza kuona kitu tu.
Mimi ningezungumzia kwa sababu ambao nipo nao karibu, tuko na Breezy, tuko na Voltage Music, tuko na Michael Rossi. Hapo kwanza tukishakuwa karibu kwanza hivi kuna kazi, watu wajue kuna kazi. Alafu tuache hivi, alafu baadaye tutajua tunakwenda wapi. Kesho kutwa tutaenda Dar es Salaam, tutajua nafanya nini.